Still in Migori County, and leaders from the Kuria community have condemned what they've termed as unfortunate events that led to a resident throwing a shoe at President William Ruto during his public address at Kehancha Grounds, Kuria West in Migori County. While condemning the incident, leaders led by Migori Deputy Governor Gimunta Mahiri and PS for Social Protection and Senior Citizens Affairs Joseph Motari urged residents to maintain civility during the president's three-day tour of the region. They've also apologized to President Ruto, terming the incident as isolated, while appealing to President Ruto not to abandon the area in his development agenda and tours. This is ahead of the president's visit to Kuria East Wednesday, which will mark his last day during the development tour in Migori County.
Kijana mwenye alirusha zile kiatu na hiyo mawe, tumeachia vitengo vya usalama wanasikia ya kwamba wameshikwa tayari, wako katika mikono ya usalama ili watuambie what was the intention. Wakuria ni watu ambao wanapenda rais wao sana, na nyinyi nyote mnajua kwamba Kuria sisi tunajua rais ni mmoja wetu, na hiyo imekuwa an isolated incident ya watu ambao pengine walisanyana mahali wakafanya kitendo kama hiki. Viongozi kwa jumla tumesema hiyo ni kitendo cha unyama and we must condemn it with the strongest terms possible.
Na hakuna mtu yoyote wa jamii ya Kikuria wenye tunajua alipanga kufanyia rais hivyo. Isichukuliwe kwamba ni jamii ya Mkuria ilirushia kiatu mheshimiwa rais wakati amekuja hapa.
Tulishtuka sana kama wamama kwa sababu hatukuwa tuna expect kitu kama hicho. Tunampenda rais. Kitu tunataka kusema kama wamama wa Wakuria ni tunalaani tendo ambalo lilifanyika jana, na tunaomba kuwa viongozi wenye wamesimamia ma DCI na wote kitengo cha serikali cha sheria kichukuliwe na tujue kiini haswa, lengo haswa ambalo lilifanyika jana lilitoka wapi.
Now, cracks have emerged in ODM party after Saboti Member of Parliament Caleb Amisi publicly differed with Deputy Party Leader Godfrey Osotsi.